A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na silsila ya kuijua siri iliyo ndani ya Ayatul Kursi, na leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuieleza siri iliyo ndani ya Ayatul Kursi liizalati lhasadi wal ain, katika kuondosha hasad pamoja na vijicho katika afya na mwili wa mwanadamu, na namna gani ewe ndugu yangu unaweza kunusurika dhidi ya mashaka haya, ili kadhalika mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunaposema namna ya matumizi ya Ayatul Kursi, maana yake ni wewe mwenyewe utumie utaratibu ambao tutakwenda kuelekeza, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika utaratibu huu Allah atakunusuru kutokana na madhara yatokanayo na hasad na vijicho vya binadamu au vijicho vinavyotokana na majini mashaitan, na hivyo ukanusurika na kuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza tunahitaji kujua hivyo vijicho ni nini, hasadi ni nini, ili kadhalika mimi na wewe tuende sambamba kupeana siri, ili upate kujua ni vipi sasa utakwenda kunusurika kutokana na madhara ya hasad na vijicho kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya kiongozi wetu wa umma na siri alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala katika Ayatul Kursi biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika kuitazama na kuifahamu kwa maana suala la hasad na ain, kwa maana hasad pamoja na vijicho, tunasema qala Ibnu Uthaymin rahimahullah, amesema bwana mkubwa Ibnu Uthaymin, hiya ma yusammiha alama alana annahata, ni kitu ambacho hicho kijicho au hasad ni vitu ambavyo tunavyoita, watu wengi sana wamekuwa wanaita katika jina lifuatalo linalosema annahata. Haya yamesemwa na bwana mkubwa Ibnu Uthaymin, lakini anasema wa ba'dhum yusammiha an-nafs, na baadhi yao kuna watu wanaita kwa maana ya neno la an-nafsu, kwa maana mizimu au vivuli vya watu ambao waliokufa na waliokuwa makaburini. Kuna baadhi ya vivuli hutembea na kuingia katika miili ya binadamu na hivyo kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu. Katika baadhi ya familia zimesibiwa na madhara kama hayo. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende sambamba tukakuelekeze kupitia Ayatul Kursi namna gani unaweza ukafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kuweza kunusurika na mabalaa hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini wa ba'dhum yusammiha alhasad, na baadhi yao wanaita madhara ya hasad na vijicho wanaita kwa jina la alhasad. Wa aidha yutlaqu alaiha ismu nadhara, lakini kadhalika huitwa jina an-nadhara. Wa aidha ainul hasud, lakini kadhalika huitwa ainul hasud kwa maana vijicho vya watu wenye husda. Wa kadhalika al-ankis, yani huitwa neno la ankis kwa maana kinachotibua mipango, kinachotibua afya, kinachotibua utaratibu wa mwanadamu, kinachotibua mafanikio ya mwanadamu katika mazingira kama haya. Ulama wameita katika hali za namna Hiyo qala al-allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullah, na amesema bwana mkubwa Ibn al-Qayyim, hiya sihamun takhruju min nafsi al-hasidi wal-ain nahwa al-mahsudi wal-ma'yun. Anasema hicho kijicho au hasad maana yake ni nini? Ni mishale inayotoka katika nafsi ya mtu ambaye sifa ya mtu huyo ana sifa ya kuwa na macho mabaya kwa watu na hasadi kwa wanadamu, na hivyo kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Watusibuhu taratan watukhtiuhu taratan, kuna wakati vijicho vinaweza kumsibu mwanadamu na kuna wakati mwingine vijicho inawezekana visimpate huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini hatari, fa in sadafathu makshufan la wiqayata alayhi atharat, iwapo kama kijicho kitamsibu mwanadamu na ikaukuta mwili wa mwanadamu uko wazi, hauna kinga ya aina yoyote, kanuni ya kijicho huenda kuleta athari na kuleta madhara, na hivyo mwanadamu kujikuta anapoteza utendaji wake, anapoteza shughuli zake, anapoteza afya yake, na anajikuta kuwa katika hali iliyokuwa mbaya kabisa. Hivyo twende sambamba, ewe ndugu yangu, biidhnillah, twende tukakuelekeze kwa taratibu za Ayatul Kursi, vipi utafanya ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakil kama hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hivyo twende tukatazame a'radul ain, atharu wa a'radul ain, athari na viashiria vya mtu ambaye alosibiwa na vijicho, akasibiwa na hasad, vikaharibu shughuli zake, vikaharibu afya yake, vikaharibu familia yake, vikaharibu kila kile ambacho kilicho katika milki ya mtu huyo. Hivyo twende sambamba uweze kufahamu kwa ufasaha, alafu tukuelekeze namna gani utaitumia Ayatul Kursi katika kuondosha hasad pamoja na vijicho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama hayo tunasema athari na viashiria vya mtu ambaye alosibiwa na vijicho, tunasema dhuhuru sufatun fil wajhi, ni huyu mwanadamu ambaye alosibiwa na vijicho, kuna bila shaka kuna wakati inaonekana alama iliyojichora kama jinsi ambavyo unavyoliona jicho katika sehemu ya paji la uso la huyu mwanadamu. Hapa twende vizuri na kupa upate kufahamu alama ya mtu alosibiwa na akaathiriwa na vijicho, ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya wewe kuyajua haya, tukuelekeze kupitia Ayatul Kursi namna gani unaweza kuitumia biidhnillah, na Allah subhanahu wa ta'ala akakunusuru dhidi ya mashakil kama hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika lihadithi Ummi Salama, na kutokana na hayo ni hadithi ya Mama Salama radhiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama raa fi baitiha jariyatan fi wajhiha sufa, alimuona katika nyumba ya Mama Salama kuna binti ambaye mwenye umri wa kufikia katika mwanamwari wanamwita katika mazingira kama hayo, wa fi wajhiha sufa, na katika uso wake kuna michoro, kuna alama ambayo imejitengeneza kama linavyoonekana jicho. Basi alipokuwa katika mazingira kama haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummu Salama, mfanyieni tiba binti huyu, kwa sababu tayari amesibiwa na masala mazima kabisa ya vijicho, hivyo athari yake ni mbaya, madhara yake ni makubwa, hivyo mfanyieni tiba haraka sana katika hali za aina moja au nyingine biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa alama na viashiria vya mtu ambaye alosibiwa na athari na mashaka mazito kabisa ambayo yanaweza kutokana na vijicho, tumeona alama ya kwanza ni mtu kupata alama katika sehemu ya uso wake. Lakini kadhalika zipo alama za vijicho zinaweza kumsibu mwanadamu katika baadhi ya sehemu ya mwili wake, sehemu ambazo zisizoonekana katika hali ya kawaida. Inawezekana mtu akajiona katika mwili wake kuna alama ambazo hazifahamiki. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fata taratibu namna ambavyo tutakavyokuelekeza, na Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru dhidi ya mashakil kama hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini ikhwani, tunatazama aina ya pili, kwa maana kiashiria cha pili cha mtu ambaye alosibiwa na athari na mashaka makubwa yanayotokana na hasad pamoja na vijicho. Tunasema nahafatul ajsami bisuratil multafita, ni mtu ambaye mwili wake utakuwa unadhoofu, afya yake inatoweka, mwili unakonda siku baada ya siku, na haya yanajitokeza sana kwa mtu ambaye tayari mwili wake umepigwa na vijicho pamoja na hasad zilizokuwa mbaya kabisa. Hivyo twende sambamba tuweze kufahamisha biidhnillah. Na haya lihadithi Asma'i binti Umais indama qala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kutokana na hadithi ya mama Asma binti Umais indama qala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, pale ambapo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipomwambia mali ara ajsama bani akhi dhari'a, nimekuwaje? Mbona naona miili ya ndugu zangu wamekuwa ni watu wanaokonda siku baada ya siku, miili yao inadhoofu siku baada ya siku, afya zao zinatoweka, wanakuwa ni watu dhaifu kabisa kiafya, wana matatizo gani? Akasema Bwana Mtume, yusibuhumul haja, je, wamepatwa na shida ya aina yoyote? Wana matatizo ya aina yoyote? Qalat, akasema Asma binti Umais, la, hawana shida ya aina yoyote, walakinna alaina tasiu ilaihim, lakini vijicho vimetawala katika maisha yao, vijicho vimetawala katika miili yao, na hivyo vinaleta athari na madhara yaliyokuwa makubwa kabisa katika afya na maisha yao. Faqal, ndipo aliposema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, arqihim, wafanyie ruqya, wafanyie tiba. Bapa, baadhi ya watu wanajua ruqya maana yake ni visomo. La, bali ruqya ni matibabu, yawe ni matibabu yanayotokana na miti, yawe ni matibabu yanayotokana na visomo, yawe ni matibabu yanatokana na kuandika kombe na mfano hayo, zote ndizo tunaita ruqya. Yani ruqya maana yake ni matibabu. Kuna baadhi ya watu wakisikia neno ruqya anajua ni kusomea tu, la, bali ruqya ni matibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika darsa zijazo nitakuja kulieleza somo la ruqya ni nini na utaratibu wake upoje biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kadhalika tunakwenda kutazama athari na alama au kiashiria cha tatu cha mtu ambaye alosibiwa na madhara mazito yaliyotokana na vijicho na hasad katika mwili wake. Tunasema waqad tuaddi al-ainu ila maradhi al-ma'yun, mara kadhaa vijicho huwa vinatengeneza maradhi yaliyokuwa mazito katika mwili wa mtu ambaye alosibiwa na hatari na athari ya vijicho. Kwa maana mwanadamu ambaye alosibiwa na athari na hatari ya vijicho, inawezekana mwanadamu huyo akajikuta anaingia katika maradhi, na maradhi ambayo inawezekana yakawa yanafahamika kibaioloji, lakini inawezekana yasifahamike pia kibaioloji. Kumbe athari na hatari yake, mtu huyu amesibiwa na vijicho katika hali za aina kadha. Hivyo ni hatari sana sana sana, ewe ndugu yangu, katika mazingira kama haya, na Allah tunusuru katika mashakil kama haya biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Ndio siku moja na sahibu wangu mmoja aliwahi kunihadithi na akanihadithia ya kwamba mwanawe alikuwa anaumwa sana sana maradhi ambayo madaktari wamejitahidi kuyatibu katika kila hospitali ambazo yeye aliweza kufika katika hospitali hizo, lakini ikawa yule kijana anaonekana anapata nafuu baada ya masiku mawili matatu, kisha yule kijana anarudi tena kuwa katika maradhi yalokuwa makali kabisa, kiasi ambacho mpaka madaktari wanachanganyikiwa, haya ni maradhi ya aina gani katika hali za aina hii. Yule kijana baada ya kuwa katika mazingira kama hayo, akaenda kwa mmoja miongoni mwa mashekhe wenye taaluma ya masala haya. Baada ya kufika kwa shekhe, shekhe alipomtazama tu yule mtoto akamwambia mzazi wa kijana yule ya kwamba kijana huyu tunamuona amepatwa na maradhi, lakini kinachopatwa na maradhi sio huyu kijana. Wewe nyumbani kwako kuna gari, ile gari ndiyo ambayo ilopatwa na vijicho, athari zake ndio zinakuja kwa huyu mwanao. Kwa Hiyo tibia gari yako na mwanao atapona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana yeye alipata fedha kwa haraka akanunua gari lenye thamani kubwa, na gari hiyo haikudumu, ni ndani ya wiki moja tu gari ile ikapata madhara na ikafa katika mazingira kama hayo. Kumbe gari hiyo tayari ilikuwa imesibiwa na ayunu na vijicho pamoja na hasad. Sasa hasad zile mionzi yake ikawa inamwandama na kumdhuru kijana yule katika mazingira kama hayo. Wallahi ni hatari sana, kijicho ni kitu kimoja hatari sana. Shekhe akaenda nyumbani kwa yule bwana akaifanyia dua ile gari ya yule bwana, akaifanyia taratibu ambazo hivi punde tunakwenda kuelekeza. Basi ile gari ikapona, na kuanzia hapo na yule kijana akapona moja kwa moja, hakurejewa tena na madhara na maradhi katika hali ya aina kadha. Hivyo katika mazingira kama haya, kijicho ni kitu kibaya, hasadi ni kitu kibaya mno. Hivyo twende sambamba ili tuweze kuelekeza biidhnillah, na Allah atajalia kila alkhairi. Ndio tunasema waqad tuaddi alainu ila maradhi almayun, bila shaka vile vile vijicho vinaweza kutengeneza maradhi mazito mazito na maradhi ambayo yasiyokuwa na dawa. Vijicho vinaweza kutengeneza katika miili ya binadamu. Qala Ibn al-Athir rahimahullah, haya yamesemwa na mmoja katika wanavyoni anaitwa Ibn al-Athir. Huyu bwana anasema nini? Twende sambamba biidhnillah. Anasema asabat fulanan ainun, fulani amesibiwa na kijicho. Idha nadhara ilaihi aduun au hasudun faatharat fi fayamradu bisababiha. Tunasema pindi ambapo mtu mbaya au adui anapomtazama mwanadamu kwa jicho baya na ikatoka mishale katika jicho yake ikaenda ikaathiri katika mwili wa huyu mwanadamu, na huyu mwanadamu akajikuta tayari ameanza kuingia katika mifumo ya maradhi ya aina kadha wa kadha. Kwa mazingira kama tunasema fulanun ma'yunun, fulani amesibiwa na suala zima la vijicho katika hali za aina kadha. Hivyo twende sambamba, ewe ambaye unaiona familia yako ipo katika madhara haya, twende vizuri tuweze kuelekeza ni namna gani basi unaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashakili hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tuliwahi kupata safari kuelekea katika ardhi ya Rasul Khaima. Kufika pale katika ardhi ya Rasul Khaima, tuliitwa na baadhi ya watu fulani ambao kadhalika katika familia yao kulikuwa na mtu ambaye ana maradhi ambayo amezunguka katika hospitali za Ulaya yameshindikana, akarejea katika nchi ya Oman, maradhi hayo yakashindikana, ikawa shida, ikawa wamejikatia tamaa, lakini kadhalika wakapata mawasiliano yetu. Baada ya kuwasiliana, mimi nikawaeleza kanuni yangu namna ilivyo, siwezi kuja mahala popote, lazima niwe na timu yangu kama kweli tunataka kufanya kazi kweli kabisa iliyo sahihi na ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala italeta matunda. Mtu huyo alikuwa katika hali ifuatayo. Naomba tuende sambamba katika mkasa huu, alafu tuingie katika taratibu za Ayatul Kursi, uone muujiza na maajabu makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaweka katika Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tumefika katika ardhi ya Rasul Khaima, akaletwa yule mgonjwa. Wallahi, namna unavyomtazama yule mgonjwa, kama imani yako ni ndogo, wallahi inawezekana ukatokwa na machozi, namna alivyo, anavyougulia maumivu, yani ameharibika, hajulikani ni Mwarabu, hajulikani ni Mwafrika, ngozi imeharibika, na mahala anapokaa ngozi inatoka, unaweza kuta unga wa ngozi jinsi ulivyotapakaa pale mahala, rangi yake imevurugika. Tulivyomtazama tu mtu yule tukasema subhanallah, innahu la ma'yunun, mtu huyu ndugu yangu amesibiwa na kijicho kibaya mno, kijicho ambacho ni hatari sana katika afya na maisha yake huyu bwana. Sasa ndugu zake wakasema subhanallah, sisi tumehangaika sana, watu wameshamsomea sana, amekunywa dawa nyingi sana, lakini kadhalika vile vile amekwenda hospitali nyingi sana, leo hali yake ndio mnaiona katika mazingira kama haya. Yule bwana anasema Ndugu zanguni, naomba mnisaidie mimi mahmumu, jamani, hali yangu mbaya, nisaidieni mazingira haya. Tukamwambia inshallah usiwe na shaka, kwa taratibu tunazozijua na lau tutazifanya vizuri kwa utaratibu wake, Allah atakuponya, Allah atakunusuru katika mazingira kama haya. Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukaanza taratibu ambavyo hizi punde tutakuja kuelekeza biidhnillah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wallahi alitoka maajabu mazito kwa mgonjwa wetu yule, na Allah subhanahu wa ta'ala akafanya muujiza ndani ya masiku 21, ndani ya wiki tatu, mtu yule akawa anaonyesha dalili zote za kupona. Nini kilichotokea? Twende sambamba. Kwanza nitoe taaluma, alafu nitakueleza ilikuwaje, utaratibu wake ulikuwaje. Baada ya hapo tukaletewa wagonjwa wengine watatu. Subhanallah, kuna watu wana vijicho vibaya mno vyenye kuleta athari na madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Kwanza nimalizie utaratibu wangu, kisha nikuelekeze namna gani tunaweza kufanya, alafu nitakwambia mkasa uliojiri kwa yule mgonjwa biidhnillah. Wallahi utaona muujiza na maajabu mazito kabisa katika hali za aina kadha. Ikhwani, ndugu zangu, vijicho vinaua, hasadi zinaua, na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema alainu tudkhilu rajula alqabra, yani vijicho vinaweza kumuingiza mwanamume mwenye nguvu akajikuta ameingia kaburini, kwa maana amekufa kutokana na kusibiwa na vijicho. Wa tudkhilu aljamala alqidra, na hasad na vijicho vinaweza kumuingiza ngamia katika chungu, kwa maana anaweza kuchinjwa baada ya kusibiwa na vijicho, akihisiwa wakati wote anaweza kufa, basi anaweza akaingizwa katika chungu katika hali za aina kadhaa. Sasa kwa mazingira kama haya, ndio maana tunataka tukuelekeze ewe ndugu yangu namna ya kutegua mitego ya kisihri, namna ya kutegua mitego ya vijicho, namna ya kutegua mitego ya hasad biidhnillah, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bil ain, na wetu wengi ambao wanaokufa baada ya wale ambao watakaokufa kwa vifo vya qadari na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu watakufa kwa kutokana na vijicho vya binadamu au mashaitani. Kuna watu wanakufa katika hali za namna hiyo. Hivyo nataka nikupe silaha ambayo wewe uliosibiwa na vijicho, namna ya kumaliza kabisa habari ya vijicho. Wewe ambaye una hatari ya kusibiwa na vijicho, namna gani unaweza kunusurika kutokana na vijicho kupitia siri iliyo ndani ya Ayatul Kursi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema tuathiru alainu fi sayarat wal alat, kadhalika vijicho vinaweza kuathiri katika magari ya watu na kadhalika katika vyombo mbalimbali vya usafiri. Vijicho vinaweza kuleta athari mbaya kabisa katika afya na maisha ya binadamu na katika vyombo na mali za mwanadamu, vijicho vinaweza kuleta athari za namna hiyo. Qala Sheikh Ibn Jibrin hafidhahullah, amesema bwana mkubwa Jibrin, innal aina kama tusibu alhayawan faqad tusibu almasani'a wad-duara wal-ashjar was-sani'at was-sayarat wal-wuhush wa nahwiha. Anasema kama jinsi ambavyo vijicho vinaweza kuwapata wanyama na vikaleta athari, faqad tusibu almasania, pia vijicho vinaweza kuleta madhara katika viwanda, ikawa viwanda havileti faida, viwanda vinaripoti hasara kila namna. Kumbe kuna vijicho vya baadhi ya binadamu katika maeneo kama hayo, wadhura, na hata kuleta madhara na kuleta matatizo makubwa katika baadhi ya majumba. Mmoja amewahi kunihadithi katika ardhi ya Saudia, akanieleza ya kwamba kuna mtu mmoja yeye alikuwa anataka kujenga nyumba, lakini mahala alipokuwa anapotaka kujenga nyumba kuna jabal, kwa maana kuna mlima katika maeneo yale. Sasa nia yake ikawa ni kuuhamisha ule mlima utoke pale uhame sehemu nyingine, ili kadhalika yeye aweze kujenga nyumba zake katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini kubwa zaidi alitaka kuuhamisha mlima kwa kutumia kuuchonga ule mlima. Mmoja akamwambia, unapata gharama kubwa kulifanya suala hilo, mbona yupo mtu fulani anaweza kuuhamisha mlima? Akasema, kweli duniani kuna mtu wa namna hiyo? Akasema, naam, yupo fulani anaweza kuuhamisha huo mlima.
Lakini twende kwa huyo fulani. Baada ya kufika kwa huyo fulani, tumwambie twende mahala, kwa sababu huyo fulani ana kijicho kibaya mno, hakihusudu kitu isipokuwa hicho kitu lazima kitapotea tu katika mazingira kama hayo. Basi yule bwana wakaenda naye katika ule mlima bila yeye kumwambia ni nini wanaenda kufanya. Alipofika pale, alipouona tu ule mlima akastagharabu, akashangaa, ha, jabali hili. Aliposema hivyo tayari kaisha uhusudu ule mlima. Wallahi ule mlima ulipasuka vipande vipande. Wallahi ni hatari sana kijicho katika kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu, na ndio Bwana Mtume Muhammad ametueleza katika hali za namna. Sasa bwana mkubwa Jibril yeye anasema innal aina kama tusibu alhayawan faqad tusibu almasani'a wad-dur, hakika vile vile vijicho vina kama jinsi ambavyo vinaweza kuwapata wanyama, pia vijicho vinaweza kusibu katika sehemu ya viwanda, lakini kadhalika wadura na majumba. Vikisibu majumba ya binadamu kuna hatari mbaya inaweza kujiri katika majumba hayo. Wala ndio utaona mtu ambaye familia yake imesibiwa na vijicho, hakuna analofanya likafanikiwa. Kama ana mabinti hawaolewi, na wakiolewa hawadumu katika ndoa zao, na wakidumu wanaishia kunyanyasika katika ndoa zao. Ni hatari sana vijicho katika hali za aina kadha. Na kama nyumba hiyo ina watoto wa kiume hawapati kazi, na wakipata kazi wataishia kufungwa tu jela, yani wataonekana ni watu wanaobadhiri, wanaoharibu baadhi ya mambo. Ni hatari sana, vijicho ni vitu vibaya sana. Ndio maana nataka nikuelekeze namna sahihi ya kufanya biidhnillah, na Allah atajalia kila la kheri. Lakini wal ashjar kadhalika, vijicho vinaweza kusibu mimea, miti ikakauka, mimea ikaharibika, mazao yakaoza, mazao yakakosekana kwa sababu ya vijicho vya baadhi ya binadamu. Wasaniat, na bidhaa mbalimbali zinawezekana zikatoweka. Wasayarat, hata magari yanaweza yakasibiwa na vijicho. Lakini kadhalika walwuhush, na wanyama wanahwiha na mfano wa hao. Kijicho ni kitu kibaya sana sana sana. Sasa twende sambamba ni kuelekeze biidhnillah katika taaluma ya Ayatul Kursi, namna gani unaweza kuitumia Ayatul Kursi ili kuondosha athari na mashaka hayo kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tunaanza taaluma. Tunasema Ayatul Kursi tatakawan min tis'ati jumal. Hii Ayatul Kursi ambayo wewe unaisoma kila siku, wewe unaiona katika Suratul Baqara aya 255. Kwa maana Ayatul Kursi tunakwambia imejitengeneza au Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza kutokana na sentesi 9. Ayatul Kursi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza kutokana na sentesi 9. Swali la msingi, wewe ni sentesi gani katika Ayatul Kursi ambayo kwako ndiyo sentesi bora inayoweza kuvunja vunja nguvu ya vijicho na hasadi zilizokusibu au zimeisibu familia yako au zimesibu kiwanda chako au zimesibu katika shughuli zako? Ni sentesi gani ambayo kwako wewe unaitwa Abdurrahman? Nitajitolea mfano mimi Yusuf, alafu na wewe ukafanya utaratibu ambao tutakaokuelekeza, na Allah atakujalia kila la kheri, atavunja vunja nguvu ya vijicho vyote, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, Ayatul Kursi ina sentensi 9. Sentensi ya kwanza inasomeka katika hali ifuatayo, inasomeka Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Hii ni sentensi namba 1. Sentensi namba 2, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sentensi namba 2. Namba 3 inasomeka kama ifuatavyo, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Hii ni sentensi namba 3. Namba 4, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Hiyo ni sentence namba 4. Sentence namba 5, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Sentence namba 6, wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima shaa. Sentence namba 7, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Sentence namba 7 hiyo. Sentence yauduhu hifdhuhuma.
Sentensi namba 9, wa huwa al-aliyul azim. Hizi ni sentensi 9 zinazopatikana ndani ya Ayatul Kursi ambazo zina maana na maajabu na muujiza mkubwa wa namna gani ya kuvunja vunja athari ya vijicho na hasad ambao zimekupata wewe au zimepata chombo chako cha usafiri au zimeipata familia yako au zimekaa katika kazi yako. Allah akunusuru na atunusuru kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hapa sasa katika hizi sentensi tuna hisabu huruful manqut, kwa maana hurufu zenye nukta zinazopatikana katika sentensi hizi. Twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu yangu, tukitazama katika sehemu ya sentensi namba 1 katika Ayatul Kursi ambayo inasomeka katika hali ifuatayo: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ukitazama sentensi hii utakuta hurufu almanqut, kwa maana harfi zenye nukta zipo ni harufi 3. Hivyo twende vizuri, andika namba 3, twende sambamba ili uone namna gani unavunja vunja hasad na vijicho ambao vimeleta athari na madhara makubwa katika afya na maisha yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sentensi namba 2, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Utakuta ina hurufu almanqut, kwa maana harfu zenye nukta zipo harfi 6. Andika namba 6, twende vizuri. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, sentensi namba 3 hiyo. Pia ukitazama hurufu almanqut utakuta zipo harfi 6. Andika namba 6, twende vizuri katika hali iliyokuwa bora. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, hiyo ni sentensi namba 4. Na ukitazama hurufu almanqut, kwa maana harfu zenye nukta utazikuta zipo harufi 11. Twende sambamba katika hali iliyokuwa bora. Lakini sentensi namba 5 inasomeka ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Utakuta hurufu almanqut zipo harfi 8. Andika namba 8, twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sentensi namba 6, wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa. Utakuta hurufu almanqut katika sentensi namba 6 zipo hurufu almanqut zipo 8. Kwa hiyo vile andika namba 8 ili twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sentensi namba 7 inayosomeka wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, ukitazama hurufu almanqut utakuta zipo harfi 3. Andika namba 3, twende sambamba biidhnillah, uone namna gani unavunja vunja nguvu za vijicho na hasad na namna gani unakuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sentensi namba 8 inasomeka kama ifuatavyo: wala yauduhu hifdhuhuma. Utakuta hii sentensi namba 8 ukiitazama hurufu almanqut zipo harfi 3. Pia andika namba 3 ili twende sambamba mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na sentensi namba 9, wa huwa al-aliyul azim, pia utakuta hurufu almanqut zipo 3. Kwa hiyo andika namba 3, twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukizifanyia majmuu hisabu hizi, kwa maana ukijumlisha hisabu zote hizi za sentensi zote 9, utakuta hisabu inakuja hurufu almanqut zilizo katika Ayatul Kursi inakuja ni namba 52, inakuja ni namba 52 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, ewe ndugu yangu, biidhnillah, sasa twende tukaone namna gani tunakwenda kunusurika kutokana na vijicho na hasadi kwa kutumia Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi kama ndi mtu ambaye nimesibiwa na hasad na vijicho, jina langu naitwa Yusuf. Naomba twende vizuri. Yaani utaratibu wangu mimi haufanani na wako, nawe utafanya hisabu zako namna ninavyoelekeza. Fanya taratibu hizo, Allah atakuvua mashaka ya hasad na vijicho kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala biidhnihi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, mimi naitwa Yusuf. Jina langu ni jina ambalo lina harfi 4, kwa maana ye, wau, sini na fe. Hurufi hizi ni harfu 4.
Ninachokifanya, ninaandika namba 4 ya harfi zangu zinazotengeneza jina langu. Harfi hizi 4 maana yake ni hesabu ya namba 4. Nakupa njia nyepesi tu ya kufanya, Allah atajalia kila la kheri. Kwa kuwa harfi zangu ni harfi 4, maana yake sentensi yangu ambayo ina uwezo bora kabisa wa kuvunja vunja vijicho ni sentensi namba 4 inayopatikana ndani ya Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hivyo mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo kwangu mimi sentensi namba 4 ni sentensi gani? Ni sentensi ambayo inasomeka man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Hii ndiyo sentensi namba 4 ambayo inayopatikana kwangu mimi kwa sababu herufi zangu ni herufi 4. Sasa wewe kama jina lako lina harfi 5, maana yake sentensi yako ni namba 5. Kama wewe jina lako lina harfi 2, maana yake sentensi yako ni namba 2. Kama jina litazidi sentensi harfi 9, likawa labda jina lina harfi 10 mathalan, wakati sentensi zipo 9, maana yake utahesabu mpaka 9, alafu utaanza tena 1. Maana yake wewe jina mwenye harfi 10, maana yake sentensi yako ni sentensi namba 1 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa inafanywaje? Twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ayatul Kursi, wewe ambaye umesibiwa na athari na hatari ya vijicho, kwanza utaiandika Ayatul Kursi mara hisabu ya herufi za jina lako. Mfano mimi jina langu harfi zangu ni 4, maana yake nitaiandika Ayatul Kursi mara 4 kwa wino wa halali, kwa maana zaafaran. Baada ya kuandika Ayatul Kursi yote mara 4, nitaifuta kwa maji ya mvua au maji ya wardi au maji ya Zamzam au maji ya kisima au maji ya aina yoyote, ambapo ndani yake nitaweka na asal. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndani yake nitatumia na mti unaitwa shajaratul ibtal, mti ambao sifa yake ni kubatilisha masala ya vijicho na hasad, ukaweka ndani yake. Kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala utasomea Ayatul Kursi kwa hisabu ya mara 52, kwa maana kwa hisabu ya huruful manqut, kwa sababu kitaalamu harfu zenye nukta ndio harfu zenye kunusuru, na hurufu ghairi almanqut na harfu zisizokuwa na nukta ni herufi za kupiga. Sasa kupigaje? Twende sambamba katika darasa zetu, utapata kujifunza mambo makubwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Utasoma Ayatul Kursi kuyasomea yale maji, ili kadhalika aje atumie aliyofanyiwa hasadi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasoma mara 52, lakini mara hizi 52 utazisoma kwa utaratibu ufuatayo. Mfano mimi Yusuf nitasoma mara 4 kwa sababu 4 ndio hisabu ya hurufu zangu. Kila ninaposoma mara 4 nitasoma na dua hii. Kila mara 4 kwa mimi, wewe itatoka hisabu nyingine. Kila mara 4 nitasoma dua hii, nitasoma maneno yafuatayo: Allahumma abtil athara ainin asabati rizqan fa amsakathu. Nalisoma taratibu ili uweze kunakili. Allahumma abtil athara ainin asabati rizqan fa amsakathu. Allahumma abtil athara ainin asabat jasadan fa amradathu. Allahumma abtil athara ainin asabat jasadan fa amradathu. Allahumma abtil athara ainin asabat qalban fa ahzanathu. Allahumma abtil athara ainin asabat qalban fa ahzanathu. Kwa hiyo utasoma katika maneno haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara 10. Yani utakuwa unasoma ya maneno mara 10. Yani Ayatul Kursi kwa jina la Yusuf utasoma mara 4, alafu utasoma dua hii mara 10. Kisha utaendelea tena mara 4 na utasoma dua hii mara 10. Kisha utaendelea tena mara 4, utasoma dua hii mara 10 mpaka hisabu itimie 52 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu Wake Allah, kisha yale maji mpe anywe mtu ambaye alosibiwa na kijicho, au ipe familia ambaye alosibiwa na hasad pamoja na vijicho, ioge na inywe. Itumie utaratibu huu ndani ya masiku 21, kwa maana wiki 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ataonyesha muujiza wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, fata utaratibu kama huu. Tunaeleza haya ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu pale utapotuhitaji sisi tukufanyie, fahamu kutakuwa na gharama. Ndio maana tunatoa taaluma ili ufanye mwenyewe ili kuepuka gharama. Lakini ukiona hapana, nataka mwalimu anifanyie yeye mwenyewe na timu yake, tuko tayari mahala popote duniani, nchi yoyote ile duniani tunakuja, mahala popote pale tunakuja, lakini uwe tayari kwa ajili ya kugharamia. Hilo biidhnillah halina shaka wala hakuna wasiwasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tufuatilie katika Ayatul Kursi katika kuona namna gani unaweza ukarejesha mali yako iliyoibiwa. Vipi unaweza kuirejesha kwa kutumia Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.